Hivyo ndugu zetu, poleni sana, poleni sana sana sana, kwa sababu sisi wote tuko ndani ya mkoa wa Manyara. Ninyi ni ndugu zetu wa damu, wa asili, kwa sababu wilaya ya Babati mjini na vijijini ni vipande vilivyotoka humu humu katika wilaya hizi. Hivyo kwa niaba ya jumuiya ya wazazi wilaya ya Babati mjini tunawapa pole sana. Nisiwe msemaji sana, lakini niseme msiba huu au janga hili lililotokea limetugusa sisi sote kwa namna moja ama nyingine, na hususan ambao tumefika lile eneo. Ni upendo wa hali ya juu. Jana alizungumza kama mama pale uwanjani, kwa namna moja ama nyingine lazima na macho ya machozi yalenge kidogo. Unaona ni kwa namna gani ana uchungu na taifa hili, ameumia sana na janga hili. Alikuwa kwenye ziara yake Dubai, kule Falme za Kiarabu, lakini aliweza kuikatisha ili aweze kuungana na Watanzania wenzake ambao wamepata majanga. Kwa hiyo ni upendo wa hali ya juu sana. Angekuwa ni mtu mwingine angeona tu ni jambo ni sawa, ni janga, lakini kwa sababu serikali ni kubwa na wasaidizi wake walikuwa wanatosha kumwakilisha katika eneo hili, lakini kwa sababu ni kiongozi mkubwa, ni mama, ana uchungu na taifa lake, ana uchungu na wananchi wake, aliona ni vema akatishe ziara ile ili aungane na sisi katika majonzi haya. Kwa hiyo tumuendelee kumwombea afya njema. Maadui ambao wanatamani kukinzana nao basi waendelee kushindwa katika hilo ambalo wanalikusudia kwenye mioyo yao, zaidi aendelee kuwa kinara katika taifa letu na aweze kutufikishia au kutimiza azma ya moyo wake katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Kwa kufikia hapo niseme asanteni sana ndugu zetu wa Hanang, poleni sana, tuko pamoja nanyi, yaliyotokea ni ya kwetu sote. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi!